Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Klabu ya Simba, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Klabu ya Simba, Waheshimiwa wadhamini wa Klabu ya Simba, Waheshimiwa wajumbe wa bodi, viongozi wa safu, mtendaji mkuu wa klabu na management yote, waasisi na wazee wa Simba, waheshimiwa sana wanachama wenzangu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum.
Stori pale nzuri ilikuwa pale
Bwana Yesu asifiwe. Leo nianze na neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu wetu mtukufu kwa hapa tulipo. Hakika hizi ndio ndoto zetu wanasimba wote, kuifikisha klabu yetu kwenye kilele cha mafanikio. Jana Jumamosi yalitimia kule Bunju, na leo tupo hapa na wanachama wenzangu kujadili mustakabali wa klabu yetu, tena kwa amani na utulivu kubwa. Hizi ndio ndoto zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakutana leo baada ya mwaka tuliopitia mengi mazuri, lakini pia katika mwaka tuliokuwa na changamoto nyingi kama club na kwa timu. Hali kadhalika, nafahamu kwa sasa mchakato wa kubadilisha muundo wa klabu yetu umekamilika kwa asilimia zaidi ya 90, na yamebaki mambo machache muhimu ili sasa Simba iwe kampuni kamili itakayoendeshwa vile wanasimba mlivyotaka. Na kwa kweli hili ni washukuru sana kamati inayokimbizana na kukamilisha mchakato huu utakaotufanya tuingie kwenye historia kubwa nchini na Afrika Mashariki. Pamoja na hayo, kama nilivyosema awali na kama mlivyoshuhudia jana, tumeshawaonyesha uwanja wetu wa mazoezi ambapo kutakuwa na viwanja vizuri na vya kisasa cha nyasi bandia na kile chenye majani asilia. Pamoja na viwanja hivyo, tumejenga chumba cha kubadilisha nguo na fensi ya kulizunguka eneo la viwanja. Hii ni awamu ya kwanza. Yanayokuja pale Bunju Complex yatatufurahisha nchi na wanasimba wote. Katika suala la miundombinu ya Bunju, niwahakikishie wanachama wenzangu mambo yatakuwa bulbul. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa Bunju Complex kujenga hostel yenye vyumba vya kulala, gym, ofisi za benchi la ufundi, jiko na kantini ya chakula, nutritional center, chumba maalum cha kitaalamu kwa uchambuzi wa mechi zetu na za mazoezi, yani audio visual match analysis room,
Waambie hao.
pamoja na chumba cha kufundisha, yani technical room. Mradi huu unatarajiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 2.5. Na kwa Ujenzi wa mradi huu mkubwa, na hii inathibitisha kwamba Simba ni klabu ya watu. Hivyo basi, kiasi kilichobaki tutafanya fundraising ili kupata fedha inayotakiwa, na bila shaka tutafanikiwa ili kwenye msimu wa 2021-22 tuwe kwenye hostel zetu. Kazi yangu na yetu ni kuhakikisha wachezaji wanapata mazingira bora na mishahara mizuri ili waweze kufocus na kushinda. Simba oye! Kama hiyo haitoshi, tuna mpango wa kufungua Simba Academy. Yaani Simba Academy, yani shamba darasa kwa ajili ya vijana wadogo, ili hapo baadaye tuje kuvuna vijana waliolelewa kwenye asili ya Simba. Tuwafundishe vijana hao thamani ya Simba na falsafa ya uchezaji wa Simba, na sambamba na hilo upendo wa Simba, ili wawe na uchungu zaidi na klabu yetu. Tunachoomba kwenu wanachama na wapenzi ni ushirikiano wenu tu. Ili kufanikisha yote haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na afya, tufurahie pamoja mafanikio hayo yajayo. Lakini nyote mnajua msimu uliopita kama klabu ulikuwa mzuri sana kwetu kwa jumla wake, kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kisha kuvuka hadi robo finali ilikuwa ni jambo kubwa kwa klabu yetu, ukizingatia pia tuliweza kutetea ubingwa wetu wa nchi kwa mara ya pili mfululizo, kuzifunga nyumbani klabu kubwa kama Mbabane Swallows, Kana Red Devils, Al Ahly ya Misri, AS Vita na Saoura ya Algeria ilikuwa ni heshima kubwa kwa ustawi wa klabu yetu. Hususan tulikuwa tukiwafunga mbele ya mashabiki wetu 60,000 waliokuwa wakituunga mkono kwa hali na mali. Binafsi msimu uliopita ulikuwa amazing kwangu. Lakini pia kama mlivyokuwa wengi humu, niliumia sana kupoteza mechi iliyoandaliwa na wadhamini wetu SportPesa, ambayo tulicheza na klabu kubwa ya Sevilla kutoka Hispania. Ile mechi tulikuwa tushaongoza kwa idadi nzuri ya magoli, lakini kilichotokea hadi sasa sielewi. Lakini ndio football ilivyo, na kwa msemo wa siku hizi wanasema mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana. Lakini yote kwa yote, bado tulikuwa na msimu bora pengine kuliko wowote toka karne hii imeanza, na sio kwetu tu. Na kwa mara nyingine Simba imeweka historia kwa Tanzania. Tumekuwa klabu ya kwanza kuvuka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ila hayo yaliisha, alhamdulillah. Lakini pia tulipata shida kidogo katika msimu huu. Nikisema ni bahati mbaya, ni utetezi dhaifu. Itoshe kusema yaliyotokea Simba msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni fundisho kuu kwetu, na nadhani hatupaswi kurudia makosa tuliyoyafanya. Ilikuwa ni aibu kwetu na tulijiangusha. Binafsi bado sijakaa sawa hadi leo baada ya matokeo ya mechi yetu dhidi ya timu ya UD Songo. Nilikuwa sipo nchini baada ya mechi ile kuisha, nililia. Nililia mno, iliniumiza kupita maelezo.
Lakini tumefundishwa katika soka kukubali matokeo yote matatu, ingawa mimi nataka klabu hii ya Simba iwekeze katika tokeo moja tu la ushindi. Inshallah, Mungu atuwezeshe tuwe hivyo. Kwenye uongozi hakuna masiara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya kutolewa katika ligi ya Afrika, bado sijaridhishwa sana na mwenendo wetu katika ligi ya nyumbani. Hata kama tunaongoza ligi, Simba inapaswa icheze kama bingwa mtetezi. Na kwa soka yetu yenye kuburudisha na kutoa matokeo sahihi, vile vile siridhishwi hata tone na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wetu. Imekuwa mnyonge. Simba oye! Imekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulio, narudia, imekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulioweka kwao, baadhi yao hutumia kama fimbo ya kuchapia sisi. Simba oye! Niwaambie wachezaji wote, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoongoza mimi haitavumilia mchezaji yoyote asiyejua thamani ya Simba. Simba oye! Kuonyana onyana sasa imetosha. Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo na furaha sisi. Simba oye! Na ili furaha iwepo, lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu. Na katika hili hatutanii, hatujali ukubwa wa jina la mchezaji yoyote wala unaisaidiaje timu. Nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufike malengo tuliyokusudia. Simba oye!
Waambie wapi nakwenda kokote. Nyie shangilieni tu wenyewe.
Simba oye! Na hayo ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, alafu tuvumilie?
Hatuwezi.
No, big no. Kuna usemi na nitanukuu. John Donne aliwahi kusema, nitaanza kunukuu kwenye Kiingereza alafu baadaye nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili, lakini naomba muwe na utulivu kumsikiliza huyu jamaa. Taanza kwa Kiingereza.
Anasema na I quote, "We choose which is worth suffering, either the pain of discipline or the pain of regret or disappointment," unquote. Kiswahili sasa. Hivyo hivyo Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Narudia, narudia. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu wa nidhamu au tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu, ya kwanza, au ya pili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba, siwezi kujitoa wala kuvumilia matokeo mabaya kwa sababu ya mapungufu ya nidhamu. Tuko sawa, sio? Na katika hili tutalisimamia kikamilifu kwenye team, kwenye management na hata sisi ndani ya bodi. Nidhamu yetu ya viongozi ni silaha kuu ya kufikia malengo yetu. Na wasihi wanachama wenzangu, sote tusimamie hili, na tukiliweza, hii klabu itakuwa mfano bora wa klabu za Afrika. Simba oye! Simba! This is Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wanachama wenzangu, mtaniwa radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Ndugu zangu wana Simba, pamoja na changamoto hizi, klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuziimarisha, na niwahakikishie tutatumia nguvu kubwa kuzisapoti timu hizi. Naona klabu sasa imeajiri wajuzi wa mambo, na kwa kweli management yetu mpya chini ya Bwana Senzo imeanza vizuri, nampongeza sana. Na sisi bodi tutaendelea kutoa miongozo sahihi ili waajiriwa wetu watupe kile tulichowaamini kutoka kwao. Na katika msimu huu wa ligi tutahakikisha tunachukua tena ubingwa ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye Klabu Bingwa Afrika. Na wahakikishia wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka.
Asante baba.
Hatutarudia makosa, kwani wahenga walisema kosa ni kurudia kosa. Inshallah Mungu atutangulie. Simba oye! This is seme nisiseme. Mheshimiwa mgeni rasmi, inshallah wiki hii tunaleta kocha mpya, kocha mwenye kiwango kinachostahili kufundisha mabingwa wa nchi hii, Simba. Sasa tunaleta kifaa. Wiki ijayo itatangazwa rasmi ni nani na anatoka nchi gani. Tutafuatilia mitandao yetu ya Instagram na Facebook na Twitter, mtapata habari yote kamili. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi ninayofanya nao kazi. Hawa ni watu makini na wananisaidia sana katika kutimiza wajibu Ninalowaomba tuendelee kusapoti club na tuendelee kushauri, lakini kwa zile zile njia zetu za kistaarabu tulizozoea. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama club. Nimshukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, sambamba na waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, viongozi wote wa Baraza la Michezo nchini TFF na nyinyi wanachama kwa utulivu wenu na ushauri wenu mzuri mpaka hapa tumefika pamoja. Lakini hapa niseme kitu kuhusu mgeni rasmi wetu wa leo. Naibu Spika amedhihirisha wanasimba wake wa kindakindaki. Alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzio kwenda nchini Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeonyesha heshima kwetu,
Asante mama.
lakini umeonyesha